Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuenda katika kitabu chetu Lum'a, tuko katika mlango wa sifat, tumefika sifa ya nne, asifatu arrabi'a, asifatu arrabi'a ambayo almaji'u, kuja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuja siku ya Kiyama. Na yuaja na siku ya Arafa, yoteremka Allah siku ya Arafa, hawasamehe waja wake. Maji'ullahi lilfasli, kuja Mwenyezi Mungu kwa kutanzua baina ibadihi, kati ya waja wake. Huyu amemibia huyu, huyu kampiga huyu, huyu kamdhulumu huyu, awatanzue. Kila mwenye haki apewe haki yake. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama hiyo. Huko kuja Mwenyezi Mungu na kuwatanzua kati ya waja wake siku ya Kiyama, thabitun, imethibiti, ni kitu kiko bilkitabi wa sunna, kwa Qur'ani na sunna ya Mtume iliyo sahihi, wa ijma'i salaf, na kwa itifaki ya wema watangulizi wameafikiana kwamba Allah yuwasifika kwa sifa ya kuja. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasifika kwa sifa ya kuja. Qala Allah ta'ala, wajaa rabbuka, na akaja Mola wako. Sasa wale ahlu ta'wil wa tahrif wasema wajaa rabbuka hadha la yastaqim, hii sawa, kuna kitu kimeondolewa hapa, kuna mudhafu. Wajaa amru rabbika, itakapokuja amri siye Mola wake ndio itakapokuja amri, kwamba hii ni tahrif, hii ni tahrif, haikubaliwi. Kwa hiyo Mola mwenyewe atakuja Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anavyojua yeye na inavyomridhia yeye, na sisi tuamini hivyo kwa sababu amejieleza yeye mwenyewe atakuja. Hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, je, wanaongojea hawa jamaa isipokuwa kujiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waongojea hilo tu, kujiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu yasifika kwa sifa ya maji, kuja. Usiende ukafanya tawili kama wanavyosema wengine kwamba hapa kuna mudhaf imeondolewa, wajaa amru rabbika, amru mudhaf, rabbika mudhaf ilayhi. Sasa hapa imeondolewa hii amr, sema kwamba atakayokuja ni amri ya Allah, na sivyo. Tulisema ya kwamba hakuna amjuaye Mungu kuliko yeye binafsi yake, na hakuna amjuaye Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote hawa wameamini na wamethibitisha hilo, ni jambo liko. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema hatta idha lam yabqa, mpaka itakapokuwa hakubakia illa man ya'budu Allah, illa anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atahum rabbul alamin, atawajia Mola wa viumbe. Hata idha lam yabqa, mpaka itakapokuwa, pindi itakapokuwa hakuna atakayebakia katika miongoni mwa wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi atahum rabbul alamin, watu wote watakufa, watu watakufa, watakwenda, itakuwa ni kiyama tena. Mwenyezi Mungu atakuja atazungumza nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata idha lam yabqa illa man ya'budu Allah, hata ikiwa hakubaki kila mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atahum rabbul alamin, Mungu atawajilia kuzungumza nao na kuambia yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayh. Hata idha lam yabqa, mpaka akawa hakubakia illa man ya'budu Allah. Tafsiri ya kwanza nimekosea, illa ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu tu, atahum rabbul alamin, atawajilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi sahihi, ipokewa na Bukhari na Muslim. Mtume amethibitisha, Mola amethibitisha kwamba atakuja. Wajaa rabbuka hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, ni Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na mtume ni huyo sallallahu alaihi wasallam, atahum rabbul alamin, Mungu atawajilia Subhanahu wa Ta'ala. Na ni hadithi sahihi. Asema fi hadithin tawilin, kipande hiki kimechukuliwa kutokana na hadithi ilikuwa ndefu ndefu sana. Wa ajma'a salafu, wameafikiana wema waliotangulia, ala thubuti majii lillahi ta'ala, kwamba Mungu atakuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja. Fayajibu ithbatuhu lahu, ni wajibu kumthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya kuja, min ghairi tahrifin, basi na kuigeuza sifa kama ile maana yake, au ukazidisha harufu kaiharibu, au kaipunguza, haitakikani hivi. Yapatikana lazima uthibitishe pasi na kuigeuza, wala ta'tini, wala kukana sifa, kwa sababu Mungu hana sifa fulani. Mwenyewe sema wajaa rabbuka, ankuja Mola wako, sema la, wajaa amru rabbika, si wakinzana na Mungu. Sasa Mola aliumba lugha ndiye mjuzi zaidi kuliko mwanadamu. Wewe usijifanye sana waelewa. Na ulama Sheikh Uthaymeen anasema hapa pana karina, hakuna kitu kimeondolewa katika neno hili, pana karina, kuna ishara ya lugha ya Kiarabu kwamba hapa hapahitaji kitu. Fahamu hapo. Wala ta'til, wala kukana sifa ya Mwenyezi Mungu, haifai kukana, wala takyifu, wala kuifanyia sifa ya Mwenyezi Mungu namna kwamba Mwenyezi Mungu sifa yake kama kitu fulani, namna hiyo ni haramu, haifai. Wala tamthili, wala kumlinganisha Mwenyezi Mungu na kiumbe katika sifa zake. Wa huwa majiun, nako ni kuja Mwenyezi Mungu hakiki, kikweli kweli, Mungu atakuja kikweli kweli. Yaliqu billahi ta'ala, namna inayolingana na kuafikiana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Atakuja namna inayoafikiana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana sifa ya maji, atakuja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad fassarahu ahlu ta'til, wamefasiri sifa hii ya maji watu wale wanaokana sifa za Mwenyezi Mungu, wanaokataa, wanaopinga sifa za Allah, ambaye ni bimajii amrihi, kwa kuja amri yake, si kuja Mungu, ni kuja amri yake. Asema wanaruddu alaihim bima sabaqa fi alqaidati rabi'a, watu kama hawa tunawarudi wanaposema maneno kama haya kwa msingi wetu wa nne, ile ambayo kwa msingi wetu ule wa nne ambayo tumetangulia kueleza katika babu sifat. Wa qawlihi ta'ala, neno lake radiyallahu anhum wa radu an. Sifa ya tano ya Mwenyezi Mungu ni sifa ya kuridhia. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaridhia na atawaridhia waja wake. Kwa hivyo radiyallahu anhum, Mungu kawaridhia masahaba, Waradu anhu, na masahaba wameridhia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asifatu alkhamisa ni sifa nne, arridha, Mungu kuridhia. Arridha, kuridhia, min sifati llahi, ni katika sifa za Allah, athabitati lahu, iliyomthibitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilkitabi wa sunna, kwa Qur'an na sunna, wa ijma'i salaf, na itifaqi ya salaf. Angalia kila inapothibiti sifa ya Mwenyezi Mungu huwa shekhi wataja misingi mitatu ya kisharia, kwa sababu zile zilobakia pana ikhtilafu. Hii sharia yetu hii imejengwa kwenye msingi 10. Tafikiria inshallah. Misingi ngapi? 10. Tatu ndio mutafaqan alayhi, misingi mitatu hakuna shaka. Zile zingine wamekhtalifiana kama qiyas, ulama wamekhtalifiana, hai kaulu sahaba hujja au laysa bihujja, hizi wamekhtalifiana ulama rahimahumullah rahmatan wasi'a. Tufahamiana. Lakini haya mambo matatu basi ndiyo yaqini kabisa, haina utata. Kwa hiyo imethibiti sifa yote inayothibiti ya Mwenyezi Mungu inathibiti kwa vitu vitatu hivi, marejeo haya matatu, Qur'ani na Sunna na ijma'. Ijma' ni hujja, na hakuna ijma' pasi na dalil. La ijma'a biduni dalil. Intabih, la ijma'a biduni dalil, hakuna ijma' pasi na dalil. Hakuna ijma' pasi, lazima kupatikana nini? Kupatikana dalili. Tutasema kwamba hii ni ijma', lakini madamu hakuna dalili basi hatuwezi tukasema ijma'. Ndio kaona baadhi ya ulama yastadrikuna ala Imam an-Nawawi, wanamkosoa Imam an-Nawawi katika baadhi ya masala, sema kwamba kuna ijma' na hapana ijma'. Wanamkosoa Imam an-Nawawi rahimahullah katika baadhi ya hukumu ya kisheria, sema kwamba hii pana ijma', lakini watu walipofuatilia na kufanya utafiti kawa hakuna ijma'. Yeye amefikia kwa elimu yake na uchamungu wake hivyo, lakini ni wajibu watu wabainishiwe kwamba katika masala haya hakuna ijma'. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema inna Allaha la yarda 'anil 'abd, inna Allaha la yarda 'anil 'abd, Mwenyezi Mungu yuamridhia mja an yakula al-akalata, ale tonge, apate tonge lake ale, fayahmadahu alayhi, akamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza. Allah akakuruzuku chakula ukala, ukamhimidi, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au yashraba sharbata, au akawa amekunwa kinywaji ambacho ameruzukiwa na, fayahmadahu alayhi, akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuamridhia sana. Inna Allah la yarda, Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu yuaridhia anil abdi, kumridhia mja, an yakula al-aklata, kula chakula, fayahmadahu alaiha, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu humridhia. Kwa hivyo hii sifa ipo katika Qur'ani, imekuja na katika Sunna imekuja vile vile. Wa ajma'a salafu ala ithbati ridha lillahi ta'ala, salaf wamethibitisha wema watangulizi kwamba wamemthibitisha hii sifa ya kuridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayajibu ithbatuhu lahu, yapasa kumthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya ridha ya kuridhia, min ghairi tahrifin wala ta'til, vile vile pasi na kuigeuza wala kuikana wala takifin wala kuifanyia maana wala tamthili wala kulinganisha. Lazima sifa hizo zote uzikiri kama zilivyo.
Wala tashbih, hapa hakutia Sheikh, wala tashbih, wala kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe. Zote hizo hazikubaliwi katika nini hiyo. Tayib, utaona ahlu tawili wataifasiri vipi hii ridha. Ahlu sunna wao wathibitisha tu, Mola amejithibitisha na sisi tuathibitisha, hawana mvutano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa huwa ridha haqiqiyun yaliqu billahi ta'ala, ni hii kuridhia kwa Mwenyezi Mungu ni kuridhia kikweli kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inayolingana na nini? Utukufu wake, si kuridhia kuna kukhalifiana na utukufu wake na ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad fasarahu ahlu at-ta'til, wameifasiri kuridhia Mwenyezi Mungu wale wanaopinga sifa za Allah kwamba bithawabi, yani ridha manake thawabu, yani Mungu amemridhia mja manake amempa thawabu katika tendo lake. Wanarudu alaihim bima sabaqa fi alqaidati arrabi'a, vile vile qaida rabia ni muhimu sana. Tutawarudi hawa jamaa kama tulivyowarudi wale waliotangulia katika msingi wetu wa nne. Kwa hivyo haitakikani unapothibitisha Mwenyezi Mungu sifa ya Mwenyezi Mungu ukaona kwa pengine laala sifa kama ile anayo mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ukasema kwamba hapa pana tashbih, kuna kufananishwa mja na Mungu, takuwa umeharibu. We kazi yako pokea, we kazi yako pokea hili jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amethibitisha na ameridhia nalo, basi na wewe pokea, uiache hivyo hivyo na uamini hivyo, usikizane na wengine ambao sema kwamba hizi sifa hakuna kitu kama hicho. Al-akla ni nini hapa? Sema al-aklatu huna bi fathi al-hamzati wa hiya al-marra al-wahida, akala mara moja tu, mtu akala mara moja. Min al-aklati, katika chakula mathalan, si twala faradhi tatu, asubuhi, saa sita, usiku, sio? Akala moja tu. Wa hiya al-marratu al-wahida min al-akli kaghadha'in au kala chakula cha mchana au kala chakula cha usiku, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumruzuku kwake hiyo riziki nzuri kabisa. Wa qawli ta'ala, neno lake yuhibbuhum wa yuhibbuna. Sifa ya sita ni mapenzi. Allah yuwapenda, asifiwa kwa yuwapenda waja wake wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda waja wake wema, na waja wema wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala namna inavyostahili kupendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asifa sadisa almahabba, sifa sita ni mapenzi. Almahabbatu min sifati llah, mapenzi ni katika sifa ya Allah. Athabitati lahu, iliyomthibitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilkitabi wa sunnati wa ijma'i salafi. Qala Allah Ta'ala fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Sawfa yati, Mwenyezi Mungu atakuja na watu badali yenu nyinyi. Mungu anawapenda watu kama hao, na wao wampenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sifatu mahabba ni lazima athibitishwe nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuepuka yale tulisema mambo matano au sita ambayo haikubaliwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake.
Kama tahrif au takyif au ta'til au tashbih au tamthil haikubaliwi. Fasawfa yati Allah, Mwenyezi Mungu, wengine wafasiri huenda Mwenyezi Mungu akawaleta. Atawaleta Mwenyezi Mungu, huenda gani? Atawaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu biqaumin jamaa minan nas, jamaa min almakhluqin yuhibbuhum, Mungu yuwapenda watu, wayuhibbuna, na wao wanampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema yauma Khaybar, siku ya Khaybar, siku ya vita wa Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amenuia kumpa bendera Ali, sababu aliwaambia kwamba kesho wamekwenda wameringiza Khaybar lakini hawajakomboa. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho nitampa uongozi wa jeshi, nimfanye jenerali mtu ambaye yuwampenda Mungu na Mungu yuwampenda na yuwampenda Mtume na Mtume yuwampenda. Masahaba radhiallahu anhu akawa kila mmoja anasimama kwa vidole aonekane bwana, pengine ambaye ni wewe bwana ambaye wapendwa na Mungu na wewe mpenda Mungu. Kawa anapenda sana kitu kama kile. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la utiyanna rayata, wallahi nitampa bendera. Raya alamun, alam, raya alamun, bendera. Wallahi tampa bendera ghadan, kesho nitampa bendera ghadan, kesho, rajulan, tampa mtu. La utiyanna rayata, nitampa bendera ghadan, kesho, rajulan, mtu, yuhibbu Allah, ambaye yeye wampenda Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu yampenda mtu kama yule, na mtume pia yuwampenda mtu kama yule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuwapenda, na katika zile sifa zake ni sifa za anna Allah yuhib, yuhib. Basi akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiallahu anhu ni mgonjwa. Ali radhiallahu anhu ni mgonjwa, bihi ramad, bihi ramad, ana maradhi ya macho. Ana maradhi ya macho itwa ramad, na hayuko hapa katika safu ya jeshi, amepelekwa sehemu ya kupumzika. Mtume akamwambia mleteni, mleteni. Akaletwa, haoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate kwenye macho, akapoa pale pale, kaan lam yusab bi shay'in, kama kwamba hakupatwa na chochote. Akampa bendera sasa. Sasa wewe nenda ukawatandike hao jamaa watu wa Khaybar. Na ikapatikana ushindi. Ikapatikana ushindi. Khaybar ni sehemu karibu na Madina, haiko karibu sana hivi. Mayahudi walipofukuzwa kutoka Madina walikimbilia huko, wakabuni, wakawa na mitendo, wakulima mahodari sana Mayahudi. Kwa kulima ni watu wamefika mbali sana. Wewe ukitaka kujua angalia Sina. Sina ni jangwa, au sio? Walipoivamia Sina wakalima ardhi kame hiyo, Ikawa yapatikana kila kitu, kila kitu kinapatikana hapo Sina, mpaka wakasikizana na Misri, akawarudishia wenyewe Sina. Sasa imerudishwa kwa Wamisri wenyewe. Ukiona utashangaa, ardhi kame inayo mimea, inamea mimea, wanapanda miti. Waajmaa as-salafu, ulama wema walitangulia wameafikiana ala thubuti almahabbati lillah, kumthibitishia Mwenyezi Mungu mahaba, kumthibitishia Mwenyezi Mungu mahaba. Yuhibbu wa yuhabbu, Mungu yuwapenda. Yuhibbu wa yuhabbu, na yuwapendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayajibu, yapasa ithbata dhalika, kuthibitisha hilo haqiqatan, kikweli kweli, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil, zote hizo zikosekane. Wa hiya mahabbatun haqiqiyatun taliqu billahi ta'ala, ni mahaba ya kikweli kweli inayoana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima sifa yote ambayo Allah yathibitisha kuithibitishia nafsi yake, ni lazima na sisi tuthibitishe kama walivyothibitisha salafu salih. Watu wema hawakushindana wala hakuna mzozano katika jambo kama hili. Waajmaa salafu ala thubuti almahabbati lillah, watu wema waliotangulia wamethibitisha kwamba imethibiti mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu wa yuhabbu, Mungu yuwapenda na yuwapendwa. Fayajibu ithbatu dhalika haqiqatan, yapasa ithibitishwe hilo kikweli kweli, min ghairi tahrifin wala ta'tilin, pasi na kukana kugeuza wala kukana wala kufanyia namna wala tamthili wala kulinganisha na sifa mtu yote. Salafu salih. Kwa hivyo ni hakika hivyo walivyokuwa wakifanya, yasauna ma wasi'ahum, yatutosha salafu salih, yatutosha yale yaliyowatosha wao, yatutosha na sisi. La nataqaddam wala nataakhar, tusitangulie wala tusichelewe, tusitangulie wala tusichelewe. Naam, asema hiya mahabbatun haqiqiyya, nayo hiyo ni mapenzi ya kweli kweli, taliqu billahi ta'ala, inaoana na Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala. Waqad fassaraha ahlu ta'til, wamefasiri wale wanaokana sifa za Allah bithawabu, kwamba ni thawabu hiyo. Waraddu alaihim bima sabaqa fi alqaida rabi'a, na kuwarudi hawa kulingamana na zile zilizotangulia katika sifa kwa kaida ya nne. Kwa hivyo hizi zote ndiyo sifa za Allah ambayo yatakana tumthibitishie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawlu ta'ala fil kuffar, Mwenyezi Mungu asema katika kufar, na tutakoba hapa insha Allah. Wa ghadiba Allahu alaihim, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kukasirika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kukasirika. Kwa hivyo lazima, si lazima kwamba Mungu akikasirika huwa ni sawa na hasira ya watu. Watu wasema kwamba mtu akikasirika, taarifu ya ghadhab. Nani anajua taarifu ya ghadhab? Taarifu al-ghadab. Taarifu ya ghadhab ni khudhu, wasema ulama ni kuwa fauranu Damul qalbi fawranu damul qalbi ni kuchamka damu katika moyo. Sema hiyo ndio mtu akiwa amekasirika wa damu yachemka sana. Je, hii sifa ya nani ambaye damu yake yachemka akikasirika? Nani? Binadamu. Je, ina maana hii sifa ya kukasirika ambayo wamefasiri hawa jamaa kwamba ni fauranu damil qalbi, fauranu damil qalbi ni kuwa Mwenyezi Mungu na mja wafanana, na Mwenyezi Mungu pia damuhu yaghli, damu yake inachemka. Hasha lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa kama hizo, hana sifa kama hizo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu yuwakasirika, kukasirika kikweli kweli inayolingana na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, na tusimame hapo alipotusimamisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende mbele, maana tukienda mbele tutatafuta mambo mengine ambayo kwamba huenda ikatupeleka kwenye kona ya kuteleza. Yani tadhhabu bina ila zawiyati azalla, zawiya hiyo zawiya, kona au kipembe. Kwa hiyo waweza katupeleka pahala kama pale ambapo huenda ikaleta matatizo. Tukomeni hapa na kazi kidogo hapo na ule bwana inshallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.